Bwana, mambo vipi?
Shwari bro.
Unyama?
Unyama sana.
Yes, kwanza ningependa nifahamu majina yako halisi tofauti na namna ambavyo watu wanakufahamu kwa sasa.
Mimi naitwa Magesa Lucas Majogoro. Ya, kwa sasa ndo wanapenda kuniita Majogoro Nyerere.
Majogoro Nyerere.
Ya,
Yes, pengine idea ya kuja na muonekano huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilitokana na nini?
Ni maamuzi tu na mawazo ambayo yaliconnect kwa sababu nilichukua mfano wa kuiga kutoka kwa Michael Kuka kutoka Congo ambaye alifanya AFCON Morocco pale msimu uliopita. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni kitu kizuri ndio maana nimeiga, na mimi sidhani kama kuna mtu anaweza kaiga tabia mbaya kwa mwenzake. Kwa kitu kizuri tu ndio kinaigika, si ndio?
Kuiga tabia nzuri, kitu kizuri sio dhambi.
Sio dhambi. Sio dhambi kabisa, na mimi nimeiga ila nimefanya kuboresha kwa sababu content ni sanamu. Na kwa sababu content ni sanamu, hata sisi sanamu tunalo. Sasa kama sisi sanamu tunalo, tunashindwa vipi kufanya kitu kama hicho? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa, ndio maana niliamua kufanya mfano wa kuigwa na lakini pia ni kitu ambacho kimeondoka, dunia imepokea, dunia imetambua uwepo wa sanamu la shujaa fulani kama yule alivyokuwa anamwakilisha Lumumba, na mimi pia namwakilisha Nyerere. Kwa hiyo ukiangalia kabisa hata kwa jicho la tatu kwamba Nyerere alikuwa ni shujaa zaidi ya Lumumba. Kwa hiyo ni kitu kikubwa tu, ni kama vile tulichelewa. Yani amefanya kutuanzishia. Kwa hiyo mimi naamini tunaweza. Yeah.
Kwenye historia ya Afrika Nyerere, Nelson Mandela ndio huwa wanatajwa sana na Kwame Nkrumah. Yes, kwa hiyo wewe unaamini kwenye kufanya hiki ni kuenzi kile ambacho amekifanya.
Yeah, ni kuenzi na kuonyesha uzalendo ndani yake kwamba kumbe Watanzania wenyewe wanatambua viongozi wao, hata kama yani tuwaenzi kwa heshima kubwa, tuwaenzi kwa utashi wetu venye tunaona engo gani tunafaa, kwa sababu ni kama vile tumewasahau kidogo. Yaani kumuongelea Nyerere mara nyingi sasa hivi tumezoea eti mpaka shuleni au labda ukute mikutano ya viongozi au siku yake ile ya kumwenzi labda Nyerere Day. Kwa hiyo ni lazima tumwenzi hata hapa katikati bila sio mpaka hizo tarehe. Kwa hiyo yeah.
Mimi ningependa nifahamu kwenye designing hii ya huu muonekano, kwa maana nywele za kichwani, ndevu hapa, ni nani alikwambia bwana kwamba oh, ukija na huo muonekano sawa, una wazo la kuwa kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini huo muonekano ukifanya hivi au mimi nikikuona wewe kweli unafiti? Yaani nini kilikufanya kwamba unaamini kwamba ukija na huo muonekano utafiti kuvaa ule uhusika wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Unajua mimi ni content creator. Kwa hiyo natumia nguvu nyingi kukaa kufikiria, kuwaza kwamba ni lazima nivae husika. Na kuvaa husika bro ni kitu ambayo ipo, yani nipo nayo muda mrefu. Mimi naweza nikavaa hata husika wako. Kama ushanifuatilia nilikuwa naitwa Pacha Ndaro, sijui ma Ndaro Majo. Yani nishafananishwa na watu wengi, unajua? Kwa hiyo hata kwenye kuvaa husika wa Nyerere sijatumia nguvu kwa sababu kodi nazijua kwamba hapa inatakiwa hiki na hiki na hiki. Yeah.
Uliangalia tu lile sanamu la Dodoma pale.
Yeah. Unajua kodi sanaa ni sanaa tu, yeah. Yeah.
Kutoka kuwa Pacha wa Ndaro mpaka kuja kuwa Nyerere, si ndio? Majogoro Nyerere. Imekuwa ngumu kiasi gani kwa maana ya mapokezi ya watu, kwa sababu tunaona baadhi ya watu wanaamini kufanya vitu vya kukopi sio vizuri. Kuna watu huwa wana comment kwamba kuna watu wengi ambao wanakuja na muonekano wa mastaa tofauti tofauti, na kuna watu ambao wanaipokea vibaya. Wewe inakuwa ni ngumu kiasi gani kwako ukiona mtu anadogosha kile ambacho anakifanya?
Ni unajua kwanza kukopi sio dhambi. Kukopi ni kuthibitisha kwamba yule alichokifanya ni sahihi.
Kimekubalika.
Kimekubalika, ndio maana tunatoa kopi. Unajua hata kitu kizuri, unaona hata jezi za Simba zikitoka jezi kali, unaona ukienda Kariakoo unapata jezi fake. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale wa fake na wenyewe wanataka wauze ili wafanyeje? Yani kwamba biashara ifanyike, si ndio?
Biashara ifanyike.
Sasa kama biashara ifanyike, mimi hata Kariakoo uangalia maduka, mtu huwezi ukauza, hakuna duka la simu moja ukienda eti utaenda kwa Zaolo matelefoni basi, hapana, lazima utakutana na wengine na wengine wengine. Biashara ni ushindani. Kwa hiyo mimi kukopi sio kwamba eti mtu ukimwona amekopi muonekano wa mtu fulani ukajua kwamba ndo atakuwa hivyo, hapana. Yeye anakopi tu kwa sababu ili apate numbers, baadaye atabadilika, utamuona yeye.
Ya, unamwona Baba Angela? Baba Angela ni mtu ambaye alikuwa ni Mario kabisa. Alikuwa ni Mario wa kuchemsha kabisa, yani amepambana sana kwenye umario, lakini hakuonekana. Ila alivyokuwa yeye ile ndo akaonekana.
Sasa kila mtu anafahamu kama Baba Angela.
Ya, Baba Sio Mario wa kuchaji.
Mario.
Unaona? Mimi mwenyewe nimepambana sana kwenye muonekano wa Ndaro, nilikuwa najiita Ndaro Majogoro na nini nini. Hivi unashinda na Ndaro lakini kuonekana uonekani bro. Anaonekana Ndaro, sio wewe. Sio, unanielewa? Anaonekana fulani, sio kwa sababu ile picha mtu anayoniona nayo kama sasa hivi unamuona, si unamuona Nyerere? Ya, umuoni Majogoro. Hivyo yani, kwa sababu kukope na penyewe pia kuna madhara yake. Japokuwa sio dhambi. Mi naamini kukopi ni kujitafuta. Mtu yote anayekopi anajitafuta. Kwa hiyo mimi nilikuwa najitafuta. Na kwa sababu nilikuwa najitafuta nilikuwa sina budi, kwa sababu ni watu waliokuwa wananifananisha, sio mimi. Mimi mpaka sasa hivi kuna interview, baadhi za interview watu wanasema huyu mbona kama Ndaro? Hapana, yani ndo kwa sababu ndo nilivyo yani, labda sijui damu nzito kuliko maji.
Inatokea wawili.
Ya, damu wawili wawili. Kwa hiyo si kujibadilisha au si kukopi kwa maana ya kwamba eti niliamua kujifananisha. Watu ndo walikuwa wananifananisha.
Yes, kuileta idea ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika mpira, moja ya tukio ambalo pia limekuwa kubwa ile bwana kwenye mchezo wa mwisho hapa, mara ya mwisho hapa unaonekana ni kama pumzi ilikata bwana, mkono ni ulistaki ama ni nini ambayo ulifanya mpaka ukashusha mkono chini? Watu Nyerere ameshusha mkono chini bwana.
Ya, ile kwamba niko na chat. Ya, hapana. Hapana, muda ule ulikuwa muda wangu wa kusimama bado. Sasa muda wangu ulikuwa wa kusimama bado, kwa hiyo mpiga picha kama mwandishi akija mimi nasimama na nipiga picha narudi nakaa. Sasa sijui walivyoniona pale nimeganda pale muda fulani kama nusu saa, nikarudi nikakaa, wakahisi labda nimechoka. Lakini hapana, niko muda wangu ulikuwa bado. Mimi kusimama nilianza saa 2 kamili mpaka saa 5.
Na wewe unafanya mazoezi?
Ya, nafanya mazoezi.
Unafanya mazoezi ya kusimama?
Mazoezi lazima nifanye.
Siku ya kwanza ilikuwaje? Ndo mara ya kwanza sasa umeenda, ndo muonekano wangu huu mpya wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sasa unasimama full time uliporudi nyumbani?
Kwanza niliumwa sana. Niliumwa, ila tena kesho yake nikarudi tena. Ya, kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza ilikuwa ni Samia Cup. Ya, mwaka kama miezi mingapi iliyopita, Ya.
Mikocheni.
Kwa hiyo niliumia sana mkono, kwa uongo mbaya, ni vitu ambavyo mimi najua unajua mazoezi yanavyoumiza. Kwa hiyo na yenyewe ni moja ya zoezi moja wapo.
Na ili uzoee lazima urudie.
Lazima urudie, na ukirudia sio kwamba utaacha kuumia, utaumia tena, utaumia na utaumia na kila siku unaumia. Hauzoei, mazoezi hayazoeleki. Yeah. Kwa hiyo siku ya kwanza changamoto yake kubwa ilikuwa ni hiyo maumivu, niliumia sana. Yeah.
Sawa, Majogoro muonekano wa Ndaro, Majogoro muonekano wa Mwalimu Nyerere. Tuache hayo, tufahamu safari yako ya kutengeneza maudhui na sanaa kwa ujumla imeanzia wapi mpaka leo hii watu wanakufahamu?
Sanaa kiukweli mimi sanaa mimi nimeanza zamani sana. Yeah, mimi nimekuwa kwenye makuzi ya sanaa. Nimekuwa kwenye makuzi ya sanaa tu tokea nakuwa nilivyozaliwa na nini. Kwa sababu mimi nakumbuka bado mdogo sana nilikuwa mwimba kwaya. Ya, huko nyumbani kwetu kijijini Nkome Geita. Nilikuwa mwimba kwaya. Nimekuwa mwimba kwaya nikawa mcheza mpira. Primary, timu ya shule nimeplay. Nimekuwa mcheza mpira nikawa sasa dansa sasa. Unaona ule wimba kwaya uka connect sasa hapa darasa la sita la ngapi? Na vitu hivyo nilikuwa navifanya kwa ukubwa, sio kwamba eti ile Yeah, kwa ukubwa yani.
Gusagusa.
Kwa hiyo nilivyoanza kudansi watu wakaipokea dansa yangu kwa ukubwa, nikapata meneja nani, tulikuwa tunafanya show kubwa, nikasikia kwamba mpaka mtihani wa darasa la 7 nini zile fomu za TSM9 darasa la 7 mimi sikujaza, nilikuwa kwenye show nilijaziwa. Sio, unaelewa? Narudi nyumbani baba ananipiga stiki nyingi sana. Kwa hiyo mama ananitetea, lakini mbona si amelipwa? Tunarudi tumevalishwa vizuri na nini. Kwa hiyo nikatoka pale nikaja nikawa mwigizaji. Kikundi kimoja cha sanaa kinaitwa Nkome Artist Group. Unaona? Brother mmoja anaitwa Steve Paul Myelengo, ni brother mmoja wa Nkome huyo anaitwa Steve, huyo ni mtu mmoja alikuwa anapenda sanaa sana. Sasa hivi amekuwa mkulima. Kipindi cha Kanumba ile 2012 13 pale ndo amekufa Kanumba. Mimi nilikuwa kwenye kikundi cha sanaa tumefanya maigizo pale, ndo nimeanza kujifunzia maigizo yote.
Ya stage play, ya comedy, ya kila kitu. Kwa nilivyokuwa vile nikaa naendeleza sasa ile dancing ndio ikawa sasa kwenye dance. Nimefanya sana kudance, nilikuwa star mkubwa wa kudance mpaka mbunge wangu ananijua. Mbunge wangu mimi kama unamjua anaitwa King Msukuma.
Msukuma.
Yule brother anaombaga banki bungeni.
Unajua vizuri.
Yeah. Bana yule pale ananitambua vizuri kwa sababu nime show yangu ya mwisho kwake 2020 kwenye kampeni za kuomba za uchaguzi mkuu, kipindi Magufuli ndo anafanya show, kampeni ya mwisho. Kwa hiyo nikafanya show pale, alinipa shilingi 200,000 mbunge wangu mara ya mwisho. Ananiambia Nyanda waliaga hela yani. Kwa sababu nilishamfuataga sana, nimemwandikia nyimbo zake sana, nyimbo za kamili. Namfuata, namwambia anko nimeandika nyimbo hii hapa, nisaidie shilingi 30,000 niende studio. Na anko nimeandika zaidi ya mara tatu. Anipi hela. Ila siku hiyo kafanya mashindano ya kudance pale, mimi ndo nikawa namba 1. Akanipa ile hela. Alichoka sana. Yaani aliongea mpaka Kisukuma, akaniambia Nyanda waliaga hela, ni kijana umekula hela yangu leo. Hivyo yani. 2020 21 ndo nikawa nimeletwa hapa na Cheka Tu Da. Ya, nimekuja da hapa.
Na sasa ndo kahamia rasmi kwenye stand up.
Ya, kwenye stand up sasa ndo nikaivaa sasa, nikavaa husika wa stand up. Wamenitoa Mwanza, nimeshinda mimi. Nimeshinda kutoka Mwanza ile Cheka Tu Star Search na kina Ndalo tumetoka pamoja.
Sasa
Tumefika hapa Ndalo Headmaster tulitoka Mwanza. Na mimi nilibeba kama extra kwa sababu nilikuwa kama watano hivi kwenye performance. Kwa hiyo nikawaomba nini kwamba naomba nikarudie nini, nikarudie da. Kwa hiyo nimekuja hapa. Nilikuwa nafanya kazi hapa chini hapa tu kwenye Gola Chips hapa kama unavyopita hapo. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi hapa, naenda zangu makumbusho kufanya rehearsal, narudi hivyo hivyo. Show ilikuwa kila Jumatatu Jumatano inaruka live Wasafi ilikuwa. Kwa hiyo naenda najifunza, narudi napiga joke hivyo hivyo. Baadaye mudi ikakata. Tunajua tena sanaa na yenyewe ina mudi yake, huku nitaka utafute hela kwa sababu nilikuwa nimeacha mtoto mida kipindi hicho. Kwa hiyo zile nani majukumu ya kuhudumia mtoto yakawa yananibana, siendi mazoezi.
majukumu.
Sasa ile kuacha kwenda nikajikaona, kwani shingapi? Sanaa si ipo tu, nitaifanya hata baadaye. Kwa hiyo nikawa nimeipuzia kidogo, nimeachana nayo, nikawa nimerudi mpaka Geita, nimerudi Geita Katoro, nikafungua goli langu la stika kama unavyoona, nifungua Katololi, nikatia mzigo kama 500,000 400,000, nikaanza kufanya kazi. Nadunduiza pale naona ndo Ndalo kashinda gari. Alivyoshinda gari sasa ile kawa maarufu sana kwa kule Katoro na kijijini. Nipo lodi nafanya kazi mimi. Watu wananiambia mbona unafanana na Ndalo? Wewe mbona ndio wewe bwana.
Wakati Ndalo ndo ulimwacha huko kwenye kuelekea finali ile.
Ndalo mwacha huko Kipindi hicho ndo kashinda crown, kashinda gari ile, the best comedian. Mimi picha yangu iko ofisini, naweka sana picha zangu ofisini tokea muda. Kwa hiyo ile picha akikuta ofisini niko Wasafi Cheka tu pale wanaona ndio wewe bwana. Ndio wewe Ndala.
Ukaona
Sasa ile kitu ikawa inani sio mara moja wala mara mbili, ikawa inaniumiza akili. Nasema kwa kumbe mimi nafananishwa na Ndalo.
kumbe anaweza akapita na upepo.
Nipo Katoro. Kwa hiyo ndo kitu kikanisukuma nikatoka Katoro. Nikaja da 2023 kufanya comedy kwa mara ya pili sasa, kwamba nimerudi kwa sababu ya nini? Sasa ndo nikafika hapa nikatengeneza mazingira, nikaanza kufanya kazi na Headmaster kwa sababu Headmaster ni brother wangu, ni rafiki yangu toka muda. Unaona? Nikaanza kufanya kazi na Headmaster, akanipa si kanifundisha mambo mengi sana Headmaster. Nimekaa kwa Headmaster. Na hicho kitu mimi nilikiona kwamba ipo siku Headmaster atachukua tuzo ya nini? Ya maudhui yenye kufundisha ya.
Maudhui bora
Nilijua kabisa kwa sababu brother alikuwa anaandika sana.
hii ambayo amepewa na msemaji mkuu wa serikali.
Yeah, yule brother anaandika sana. Na hicho kitu mimi nilikiona kwa sababu hata sini zake nyingi alizokuwa ananipa nilikuwa ni za kiivo, yani za kufundisha. Kwa hiyo mpaka nilikuwa nashindwa kumweka kwenye kundi la wachekeshaji au waigizaji.
Wa kawaida.
Yeah. Ni kama hivyo sana yangu kina JK, kina Juma Jicho ni watu ambao wameshiriki sana kunitengeneza. Walikuwa acha usijifananishe na Ndalo au ananiambia kuwa wewe.
Kuwa wewe.
Dimasta ananiambia pita na upepo kutengeneza followers hivyo.
Alafu badilika.
Ya, nilivyoenda ndio nikaja baadaye nimepambana pambana, baadaye nikaenda kwa nani, kwa Joe Master. Joe Master ndo akaanzisha gang lake ile The Guy Show. Ko ndo baadaye nikawa nimepambana pambana nikaenda kwa Joe Master.
Nikawa sasa The Guy official performance, ni official performer wa The Guy. Juma sasa ndo kaamua kunibadilisha, nikatoa nywele, nilikuwa na mpaka na rasta, so nikatoa zile nywele na nini, nikajiweka sasa Majogoro mwenyewe.
Maana hata hapa nilivyoona picha yako ya wakati una perform kwa Jua Master, moja ya show ambazo zilifanyika pale Mlimani City. Yes, nimepata wakati mgumu kabisa, ni muonekano huko ni wa tofauti. Yes, nadhani hiyo pamoja na ile picha ambayo unaonekana wakiwa na Ndaro kwenye usiku wa tuzo wa content creators. Yes, na nadhani ni moja kitu ambacho unastahili kupewa pongezi kwa maana kwenye issue ya kubadilika, lakini natamani nitambue changamoto ambao unakutana nayo kwenye kazi yako ya sanaa kwa ujumla.
Changamoto ninayokutana nayo zaidi ni kwamba unatengeneza vitu haviendi. Unafanya ku create, yani hata ufanye na msanii mkubwa ila kitu hakionekani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo bado vinaumiza, ni kwamba unapambana ku create kitu mtu akiangalia idea unaona idea kali. Lakini yeah, Watanzania yani ujue Watanzania wana kitu kimoja. Watanzania kama hawajakukubali unaweza ukasema kama nina gundu hivi au mimi sina uigizaji ndani yangu au sina sanaa, mimi sio mwana sanaa.
Unaweza ukajisi wewe sio kitu.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naamini one day moja watanielewa. Changamoto nyingine ni kwamba hela na nini, mazingira yangu nakuta kui maintain pesa kwamba hii hela sasa hivi naenda kushoot ni kwa sababu nitakiwa nile nitoe nauli na nini na haitoshi. Unaenda kushoot sehemu. Mimi ni mtu wa prank sana. Buseboy ni mtu aliyenijenga sana. Mimi ndo ninayemshoot sana Buseboy.
Wewe ndo unakuwa nyuma ya kamera wa Buse.
Mimi ndo cameraman mkuu wa Buseboy. Content
Wewe na Buse wote nimeyusho.
Yeah, unaona? Kwa hiyo ni mtu alinipa ujasiri sana tokea nimeanza kuwa naye. Brother Buse. Kwa hiyo Buseboy bwana amenijenga kwenye ndio maana nimeweza hata kuperform hii stage ya Unyerere na nini, ku maintain kelele za watu, wananipigia kelele pale. Kwa hiyo haya nishazoea. Kwa hiyo mnakuta unaenda kwenye prank, mtu anawazingua, anataka kuvunja simu, changamoto kama hizo. Mnataka kushuti, kama kuna kipindi tumeenda kutangaza tiketi Kariakoo, mimi na boss Joe Master, kina brother wako kifua wazi na nini. Unaona, niliyevaa ni mimi tu ndo nimevaa shati. Kwa hiyo ile moment watu wanashangaa, wanaona kama vile nyie hawa vipi. Lakini ndio changamoto za sanaa. Kwa mara nyingi changamoto zinakuwepo location na usafiri wa location, labda kama hivi ambao hatujajipata, hatuna usafiri. Na kwenye swala la followers, kwa kweli jamani, da Watanzania mnifollow bwana.
Kama wanashinda kusupport kote basi wakufollow uwe na namba.
Yeah, niwe na namba tu yani angalau wao wanaona hata ninachopost. Wasilike, wao wana view tu. Kwa sababu da toka 2021 ya anapambania sanaa. Kwa hiyo bana naomba nahitaji support sana kutoka kwa Watanzania.
Yes, ni una connection na baadhi ya mastaa kadhaa ambao wanafanya tasnia ya comedy, si ndio? Ni kitu gani ambacho wewe huvutiwi nacho mastaa wa comedy wanakifanya sasa hivi?
Ni kufanya content ambazo zinapotosha jamii. Ni kufanya content ambazo hazina maudhui ya kujenga au kuelimisha. Mtu unakuta anafanya fanya tu yani kwa sababu ana namba.
Watu wataangalia.
Watu wataangalia tu. Unakuta mtu anatuwekea vitu vyake mambo yake ya ndani, si unajua? Mambo yake ya ndani anataka aige wale wasanii. Unajua wasanii wa muziki sio kama sisi wa comedy. Sisi wa comedy, unajua wasanii wa comedy ni watu ambao waga wako, japokuwa ni tunadharaulikaga sana, lakini ni watu ambao ni smart sana. Hata ukiangalia wakina Kingwendu, wakina nani, wewe unamjua mke wa Kingwendu?
Hapana.
Unamjua mke wa Bambo?
Hapana, ile nawajua tu wenyewe.
Sasa yani
Kwa maana wanatofautisha maisha binafsi na kazi.
Ni watu ambao yani wako wanajali kazi yao sana. Na hamna watu wako serious kama watu wa comedy. Angalia hata kina Bazandalo na Steve wanavyokuwa location pale kwenye shule yao ya Memco. Wako serious bro. Yani kiasi kwamba mpaka yani uwe mwenyewe mdogo, msanii mdogo unajiona kwamba nitafika kweli.
Mimi kumbe sipo serious. Kumbe mimi sipo serious.
Yeah. Kwa hiyo yani bana wasanii wa comedy wanapokuja kufeli ni kujiweka, ni kujifananisha wao na wasanii wa kuimba. Ni kitu ambacho mimi sifagilii sana kwamba sawa comedy na muziki vinaendana, lakini kuna zile moment scandal na nini ambazo hazifai kunani. Sisi ni watu smart bwana.
Kuna kitu gani natamani kifanyike kwenye tasnia ya comedy?
Kwenye tasnia ya comedy ni tuzo tu ziheshimishwe na kutambua uwepo wetu Serikali ijue kwamba sisi pia ni watu, ni wadau wa sanaa ambao tunatakiwa tupewe nafasi. Comedy ilikuwa imesahaulika. Brother Koi kaja kaipambania kwa ukubwa sana mpaka sasa hivi tuna tuzo zilikuwa zimechelewa sana. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hilo kwamba sasa hivi angalau tunakutana mahali anapewa tuzo hata Senga kwa sababu ya legend, anapewa tuzo fulani kwa sababu ya hiki. Hivyo yani mimi natamani supporter izidi, vitu vingi, vitu viongezwe zaidi ya hapo, yani tufanye kazi na watu. Yani unaona sanaa sasa hivi inaanza kutoka, watu wakija ma content creator mbele wakija wana ya kina Konzala wanatuwakilisha kwa ukubwa sana mabro. Kwa hiyo mimi naona tufanye kazi tu. Kazi na muda ni vitu ambavyo havidanganyi. Sio, unaelewa? Kwa hiyo mimi naona tufanye kazi, tufanye kazi sana.
Kitu ambacho watu wakifahamu kutoka kwa Majogoro wanatamani wakifahamu, ama wanakifahamu kwa udogo, wanatamani wakifahamu kwa ukubwa.
Mimi ni mtu ambaye sio mtu wa mchezo mchezo. Mimi ni mtu wa kazi brother. Mimi ukiniona popote kama ni kwenye sanaa, mimi nabandika sticker. Mimi ni mtu wa sanaa tu tokea makuzi yangu mpaka hata kazi yangu na kuishi kwangu naishi kwa sababu ya sanaa. Kwa hiyo mimi nabandika sticker.
Sababu hata sticker ni sanaa hiyo.
Ndio ninachosema kwamba ni nabandika sticker. Kwa hiyo ukinikuta kwenye sticker mimi nakufanyia kazi yako na mtu anapenda, ndio maana nina goli langu hapa, nipo Mwenge Mataa, nafanya kazi na wateja wangu. Lakini pia ukinikuta kwenye sanaa mimi sichekeshi.
Kazi.
Nachekesha panapotakiwa kuchekesha. Ila kwenye serious bro, mimi ni mtu wa kazi. Ndio maana unaona nimeweza kuganda dakika 90 au 120 na kuendelea. Juzi nimeganda masaa 4 pale X Factor KMC Yanga. Kwa hiyo nimeganda masaa kuanzia saa 2 mpaka saa 5 bro. Mechi inaisha. Nimeganda tokea engineer anaongea, mechi ikaanza. Tokea Aziz Ki anatambulishwa, akaanza kuongea engineer, mechi ikaanza, baadaye mpaka mapumziko ikaisha.
Wamerudi makabili.
Na bado tena watu wakaendelea kuomba picha, mimi nimeendelea kuganda vile vile. Si unaelewa? Kwa hiyo wamuelewe Majogoro kwenye engo ya kwamba bana Majogoro sio mvivu, wategemee makubwa kutoka kwangu. Mimi ni mtu ambaye ni mdau wa sanaa na ni mwanamuziki msikilizaji. Kwa hiyo wategemee challenge nyingi. Mimi ni dancer, kwa hiyo vitu vyote lazima vifanyike kwamba wajue kabisa kwamba wana msanii anaitwa Magesa Majogoro.
Sawa, sasa kwa kuwa tupo tuna support mimi nitamani watajie username yako ya Instagram, lakini pia mawasiliano yako kwa wale ambao watahitaji kufanya kazi na wewe either za sanaa huko ama kwa hapa ofisini kwako, hizo kazi za stika na kazi nyingine. Namba ya simu pamoja na jina la Instagram.
Kwa Instagram mimi natumia Majogoro Nyerere. TikTok Majogoro Nyerere, Facebook Gesa Majogoro. Si unanielewa? Facebook ni Gesa Majogoro. IG Instagram ni Majogoro Nyerere, TikTok Majogoro Nyerere, YouTube Majogoro Nyerere.
Namba ya simu.
Namba yangu ya simu ni 07 48 48 17 57.
Rudia.
07 48 48 17 57. Namba moja nyepesi tu.
Basi nikushukuru sana.
Ya, asante sana.
Asante.
Sawa.